Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Vipi?
Safi, niambie.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Naona mapema leo umekuja kuangalia namna gani mambo yanaendelea hapa.
Nimekuja kuangalia timu yangu. Mechi ni nzuri na mechi ni ngumu. Kwa hiyo ninachowasihi wachezaji wangu watengeneze nafasi waweze kuzitumia. Mechi hii sio ya point. Mechi hii konzi nje. Kwa hiyo nina imani nafasi watazozipata waweze kuzitumia ili tushinde tuende nusu finali.
Mara ya mwisho ndani ya dimba hili la Azam Complex, mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, tumeona namna gani ambavyo upinzani ulikuwa mkubwa. Dakika za jioni Young Africa ndio mkascore goli. Leo mnaenda kuangalia mchezo wa aina gani? Mnakutana na Tabora ambaye ni bora, Tabora ambaye mlishakutana naye katika ligi mkasumbuana sana.
Kwanza mimi siku zote nasemaga hakuna timu mbovu katika ligi kuu. Timu zote nzuri. Sema wanaheshimu wakicheza na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa na Tabora ni timu tafu na timu nzuri. Ila ninachowasihi kama ninavyokuambia wachezaji wangu, hii mechi haina 120. Mkitoka sare mnaenda katika mikwaju ya penalty. Penalty hazina mwenyewe. Watapotengeneza nafasi inabidi wazitumie nafasi ili waweze kushinda kwenda nusu finali. Kwa sababu Yanga ukisema timu nyingi sasa hivi zinajua Yanga ni bora. Na ndio maana ukisikizana na Yanga nyingi zinakaa nyuma, zinazuia wasifungwe magoli mengi. Kupishana na Yanga timu nyingi hawataki siku hizi. Maana wanakaa nyuma na bora wafungwe hata moja au mbili sio mbaya kuliko kupigwa tano.
Wameogopa, yani mmemwagia maji.
Tumemwagia maji siku hizi wamekuwa waoga. Ila nawaambia tu naiambia tu timu yangu watengeneze nafasi na pia waweze kuzitumia nafasi ili tu score twende nusu finali. Ili kombe tunalihitaji la FA na kombe la ligi kuu pia tunalihitaji pia. Kwa hiyo tuna na imani wachezaji, mwalimu atakuwa amekaa nao, kaongea nao vizuri, watatengeneza nafasi, watashinda. Tutaangalia mechi ijayo inayokuja mbele.
Mwalimu Miguel Gamondi amezungumza ya kwamba huu ni mchezo ambao unakuja kuwa mzuri zaidi kwa wanayanga, maana yule ambaye mlimisi Pacome Zouzoua leo anarejea tena dimbani. Mmejiandaje kumtazama kiungo wenu huyu hatari?
Yanga wachezaji wote ni wazuri. Sasa nikamzungumzia mchezaji mmoja. Wachezaji wote ni wazuri, yoyote anaovaa brand ya Yanga Afrika mchezaji ni mzuri, na mchezaji yoyote aliyosajiliwa na engineer rais wetu mchezaji ni mzuri. Atapocheza itabidi tumuone, lakini mchezaji anapotoka majeruhi anakopoa haipo sawa. Hii kwa mechi ya leo itakuwa haipo vizuri, labda tuangalie mechi za mbele zinazokuja. Akipata nafasi Lomalisa na yeye, kwa sababu wao ndio walikuwa hawapo na wao ndio walikuwa majeruhi. Kwa hiyo Lomalisa na yeye akipata nafasi wakicheza, inshallah sisi tupo kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sisi hatumwangalii mtu mmoja, sisi tunaangalia timu work inavyocheza. Kwa hiyo tukipata nafasi, akipata nafasi akicheza, tutamwangalia, tutajua.
Mmepewa nafasi ya kuchagua usajili sasa hivi. Engineer Hersi amelizungumza hilo. Pengine labda una listi yako tayari umeiandaa, unatamani utoe maoni kwa rais?
Rais mimi katika mchezaji ambayo na muhusudu ni Makabi Lilepo na alikopo Azam.
Nani?
Anajulikana.
Nani?
Anajulikana alikopo Azam.
Mwanamfalme
Mwanamfalme. Wachezaji hao wawili endapo tutawapata Yanga Afrika msimu ujao anatetea makombe yake yote mawili.
Sawa, subiri mabadilisho. Mnatoa mwanamfalme, mnatoa Clement Mzize, mnaingiza mwanamfalme.
Clement hawezi kwenda sehemu yote. Kama juzi ulivyosikia kaongeza mkataba. Kwa hiyo Clement bado yupo zaidi ya sana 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 Yanga Afrika.
Shukrani.
Asante.